Uni Bash ambayo inafanyika hapa Jangwani Sea Breeze, tumepata nafasi ya kupiga story na Kayumba. Kayumba, mambo vipi?
Poa poa, kama kawaida.
Uko poa? Mwanangu, unatupiaga mitupio mikali. Haya, niambie leo bei gani hapa umetupia?
Nilikwambiaga siku sio vitu vyangu kuongea.
Ah, kwa huwezi kuongea.
No,
Au ndo zile mimi sipendagi kiki?
hamna, mimi ni kijana ambaye nimetoka street, so kuna watu wengi ninawafanya wapende mziki kupitia mimi na nini. So kuna vitu ukiviongea wanaweza kukata tamaa ya mziki, wakati ni vitu simple tu na vitu kama hivyo. So mimi nimevaa mwenyewe, nimependeza, ni bei rahisi tu. Yeah.
Okay, Kayumba, umepata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa la Extra Universe 2021. Ni kipi ambacho umekiona kipya?
Kwanza niseme tu kwanza, hii ni kitu ambacho mimi sikuwahi kufanya, ndio mara yangu ya kwanza. So nina hapa ninapokuambia nina shauku ya kupanda kwenye hiyo stage, nione mapokezi itakuwaje na vitu kama, nione wanachuo na vitu kama hivyo na vitu vingi. So mimi nipo proud sana na hii show kiukweli. Na weza mimi nimewahi sana hapa mapema sana, japokuwa muda wangu bado, lakini nimewahi muda mrefu imadi nione kaka zangu wanafanyaje na mimi niingie vipi na vitu kama hivyo. Yeah.
Kama hujapanda kwenye jukwaa kubwa kama ile hapa, ni kitu gani kikubwa unakizingatia ili usende ukavuruga pale mbele?
Mungu tu. Yeah, Mungu namshukuru, kumuomba tu Mwenyezi Mungu, lakini pia kujipanga vizuri. Yeah, hivyo.
Tunamaliza mwaka na EP ile ile ambayo tutolea mwanzo au tunamaliza mwaka na nini?
Mimi naona tumalize mwaka na EP sababu nyimbo ni za moto sana, mtaani zinalia sana, so ukipandisha nyimbo nyingine unaweza ukaua zile nyimbo ambazo zinafanya vizuri. Especially na mimi nyimbo zangu waga zinaendaga sana street. So naona bora niwaachie Watanzania wa enjoy na hizo. Mwaka ugeuka tunakuja na album.
Shukrani sana.
Asante sana.